Tumekuja kuwafariji wafiwa, na msiba hauzoeleki, na msiba ukiusikia kwa jirani unaweza usishtue nafsi yako na moyo wako, lakini msiba unapokuwa ndani ya nyumba yako, na ndio maana mmeona hapa familia, mama wa marehemu na familia yake wanahuzunika sana, wana kilio kikubwa kwa sababu msiba uko ndani ya hii familia. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wengine waombolezaji ni kuipa moyo familia hii, kuipa faraja familia hii, na hapa tumekusanyika ili kuyafanya hayo. Tunawapeni faraja, tunawapeni moyo wa matumaini, lakini zaidi ya yote tumekuja kuwakumbusha kwamba maneno mazuri na ya faraja yanatoka kwenye vitabu vya Mungu.
La kwanza waliokuwa wanafanya ni kuwezesha maisha ya wengine. Walikuwa wana facilitate trade, na hata walichokuwa wanafanya walikuwa wanataka kuhakikisha mazingira ya biashara yawe sawa, na hilo ni kuwawezesha Watanzania wengi wanaofanya biashara waweze kufanya biashara zao. Ni kazi kubwa sana ya kuwezesha livelihood za watu wote ambao wako kwenye biashara, lakini walichokuwa wanakusanya ndicho kinaenda kuhudumia huduma za jamii. Ni kubwa sana. Mchango wao upo kwenye shughuli zote za huduma za jamii, lakini walichokuwa wanafanya ndicho kinachoenda kujenga miundombinu ya nchi yetu. Kwa hiyo legacy yao itaendelea kuwepo kwa kila kitu tunachokiona. Pamoja na kuwa na huzuni, lakini ni waombe wanafamilia kwamba wametimiza wajibu wao kama ambavyo Mungu anataka ndani ya dunia.
Lakini sisi tuko hapa leo tukishiriki hili. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa sisi uhai ambao tayari ameweza kuutoa kutoka kwa wenzetu waliotangulia. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili na kusimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa salamu za shukurani kwa niaba ya familia yetu kwa jitihada zote ambazo zimefanyika. Nashukuru uongozi wa TRA kwa kuwa wameweza kuwa msaada katika wakati huu mgumu, wakati wa giza, lakini wameweza kufanya waliyofanya kuhakikisha kwamba giza linapungua, kutoa mwili Katoro ulipokuwepo mpaka Bugando na mambo mengine, na kutushirikisha hatua kwa hatua nini kinaendelea. Nasemeni asante sana, na naomba tuendelee kushiriki pamoja mpaka tutakapokuwa tumekamilisha jambo hili.
Tunasema kimwili hatuko nao tena, lakini kiroho tunaamini tuko nao. Leo ndugu zangu waombolezaji, ni siku ya huzuni sana kwetu sisi kama familia ya Emmanuel. Tuna huzuni sana, tuna majonzi sana kwa pigo hili, kwa sababu Emmanuel tulikuwa tukimtegemea sana kwenye familia yetu kama serikali ilivyokuwa ikimtegemea kwa utumishi wake, kwa usikivu wake, kwa huruma wake, basi pia na familia tulikuwa tukimtegemea sana kwa ushauri, kwa msaada wake, lakini pia kwa jinsi alivyokuwa tuko naye.